Ayo TV imefunga safari hadi Chanika kwa Mbiki, nyumbani kwa marehemu William, shabiki wa Yanga ambaye ni mwenye umri wa miaka 55. Kwa bahati mbaya siku ya Jumapili akipambania kwenda kuangalia mchezo wa kihistoria wa fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga dhidi ya USM Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, alipoteza maisha wakati katika harakati na purukushani za kuingia uwanjani kupata nafasi ya kuingia, kwa sababu watu walikuwa ni wengi ambao walikuwa wanataka kwenda kutazama mchezo huo, hivyo ziliibuka tafrani pale watu kulazimisha kuingia. Baada ya kukanyagana akajeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Temeke, lakini bahati mbaya haikuwa riziki, Mungu amemchukua. Sasa tuko nyumbani kwake na tumepata nafasi ya kuzungumza na wanafamilia na kufahamu taratibu na namna ambavyo umepanga kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele marehemu William.
Aliyefariki ni babangu mdogo. Kwa mimi jina naitwa Matonya Sanja Matobo. Na
Labda tunaambiwa marehemu alienda kutazama mechi uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya USM Alger dhidi ya Yanga, ambapo kwa bahati mbaya timu yake ilipoteza kwa kufunga magoli 2-1, lakini hakupata nafasi ya kuona kwa sababu wakati katika harakati za kuingia uwanjani kulikuwa kuna mkanyagano pale na yeye kama miongoni mwa majeruhi, baadaye akapoteza maisha. Taarifa nyingi zilikuwaje na labda marehemu ilikuwaje mpaka ikafika? Kwa sababu naambiwa alikuwa afanye shughuli zake Dar, anafanya shughuli zake Morogoro, lakini ilikuwaje mpaka akaja Dar mpaka bado kaambiwa anaenda uwanjani?
kwa kweli mimi taarifa nilizipata kama saa 5 usiku. Hizo taarifa nilizipata kutokea kwa mama watoto wake. Baada ya kupewa taarifa kutoka Temeke. Wale wala walivyookotwa kule Taifa, akaletwa mpaka Temeke pale hospitalini. Kumbe alikuwepo na mawasiliano, simu haijachukuliwa. Kwa hiyo wakachukua ile simu pale mochwari wakampigia mkewe. Bado wewe mtu unamfahamu? Akamwambia yeye namfahamu. Nani wako? Mume wangu. Sema basi kuna taarifa 1 2 3. Kisha kata uhai. Yule mwanamke ndo kufanya safari kwenda mpaka Temeke. Kufika pale wakamueleza bwana huyu ambaye namfahamu mume wangu. Ndo kutoka hapo akachukua ile simu ya marehemu akanipigia simu mimi. Ndo akanipa taarifa. Bwana una taarifa 1 2? Akasema kweli bado sina taarifa. Kwa hiyo kimetokea 1 2 3. Nikasema kweli nimeamini kwa sababu hii simu si ya marehemu. Basi hamna shida. Kwa hiyo tuangalie utakapofika nyumbani tutajua utaratibu mwingine tufanyeje.
Ni ulitambua mwili?
Yeye alitambua. Mume kabisa.
Ilikuwaje? Tunaomba marehemu aishi hapa na hakuwa Dar es Salaam wakati kabla ya mechi. Kwa kilichomleta Dar es Salaam kutokea Morogoro ni mechi.
Ndio.
Ilikuwaje? Ulipata nafasi ya kuwasiliana naye na kuongea naye kabla ya kuja Dar es Salaam na mpaka nenda uwanjani?
Kuwasiliana naye niliwasiliana naye siku ya Alhamisi. Akaniambia bwana mimi kesho kutwa naweza nikaja Taifa huko kuangalia mpira. Nikamwambia basi hamna shida. Akaambia nikifika, nikishatoka Taifa nimaliza mpira nitakutafuta nije nyumbani. Kwa kweli kutoka hapo sikujua kwamba hiyo safari yake ilianza kutoka Morogoro mpaka kufika hapa nyumbani kwake, sikupewa taarifa. Mimi nimekuja kupewa taarifa ya kifo. Basi tuna baada ananiambia bwana ndugu yako kisha 1 2 3. Huyu kaja lini? Anambia alikuja Jumapili usiku, Jumamosi usiku. Basi ngoja tujue tunafanyaje. Ndio jana hiyo kutoka asubuhi nikaenda polisi. Nikaenda pale kuripoti. Akaambiwa umeenda kujiridhisha kweli? Niambia ni yeye. Basi ndo akachukua maelezo pale. Kukaa kidogo akaja uongozi wa Yanga nikaongea nao. Niambia basi tuko pamoja. Kweli siwezi kuwa labda niseme uongozi wa Yanga wako, hapana, wametusaidia kweli, wametupa support kutokea polisi kule mpaka namchukua mwili wangu wa marehemu na uhifadhi. Basi ikawa ni jambo zuri sana, tumefurahi. Na leo hapa wamekuja asubuhi, wameleta walichokuwa nacho, wametusaidia usafiri, tunashukuru. Ila kuna changamoto bado tunahitaji kidogo, bado tumekwama.
Kama zipi labda?
Kuna masuala hapa madogo madogo, kuna jeneza bado hatujafanikiwa. Kuna masuala ya vyakula kidogo na changamoto za kuanzia kesho tunapoanza safari, na huko njiani tunakoelekea kunatakiwa nako kuwe na matumizi kidogo. Kwa hiyo ndio kilichobakia ambacho bado tumekwama kwa kweli.
Marehemu anaenda kuzikwa wapi?
Anaenda kuzikwa Mvumi Mission Dodoma.
Mvumi ndio kwao. Enzi ya uhai wa marehemu alikuwa ni shabiki wa Yanga. Alikuwa ni shabiki wa aina gani? Shabiki ambaye anapenda kwenda uwanjani mara kwa mara au ilikuwaje?
Ilikuwa sana tu. Mechi ya Yanga hakosi. Ukiona kakosa labda ujue hapa na mambo mengine tofauti na, lakini hakosi. Na alikuwa kindakindaki haswa, sio masiara.
Labda Ana muda gani toka umefahamu yeye akiwa anapenda Yanga hivi kiasi cha kusema anasafiri kutoka mkoani kuja?
Ni muda mrefu sana, miaka mingi namjua kama ni kindakindaki.
Tukio gani unalikumbuka la kwake kwenye mpira akiwa kama shabiki enza huyo wake?
Kwa
Ikitokea timu yake labda imefungwa,
kweli timu yake ikifungwa anakuwaga na huzuni sana, anakuwa hana furaha sana tu. Yaani ukikutana naye unaona kabisa bwana, ndugu yangu jana ndio kimetokea, ndio hivyo nimefungwa. Hana tabia labda kusema kwamba namna gani, hapana. Kweli ni mtu mcheshi na ikifungwa anasikitika sana.
labda marehemu alikuwa na mke, alikuwa na watoto ngapi?
Mke anaye, ana mke na watoto wanne.
Wanavuka 18.
Ni wakubwa wakubwa wamevuka. Naona kwenye mmoja kwenye 20 na anayo, hao wengine ndio wanashuka chini kidogo. Wako wanne
Wanashughulika na chochote au
bado.
bado? Wako na wako hapa msibani.
Wako hapa wapo.
Utaratibu na ratiba nzima ya mazishi ikoje? Tumeambiwa unasafirisha, lakini pia tumeambiwa utaratibu ipo, labda kuna wanayanga wangependa kushiriki either hapa au kule Dodoma.
Kweli kuna taratibu ambazo tumezipata. Kuna tawi la Taliani hapa hapa Chanika wamekuja kutoa taarifa kwamba safari ya kumpeleka mwenzetu Dodoma itakuwa lini. Nikamwambia kweli taratibu tunategemea jioni tunaweza tukawa tumepata mwafaka wa kusafirisha. Ila baada ya hapo ndio uongozi wa Yanga ukafika, kwa hiyo wakatuwekea taratibu zao, tukaona tukalipanga jambo hilo, kesho tuanze safari kwenda Dodoma. Kwa hiyo naweza baadaye nitawapa taarifa ile tawi na wao watakuja kushiriki hapa. Alafu kuna lingine wametuambia kwamba tufike mpaka Dodoma pale makao makuu, tawi la Dodoma pale. Tufike pale kuna chochote wanataka kuongea.
Kwa hiyo safari kesho ni saa ngapi au bado mjajua?
Itakuwa saa 10.
Saa 10 jioni.
Kwa hiyo kuaga tutaanza kwenye, kwa hiyo kwanza taratibu za chakula tutaanza kama saa 5, naona tutaanza hapo, ukishatoka kwenye kula saa 6:30 tunaenda kwenye ibada kanisani. Tukitoka kanisani tutaaga, safari inaanza.
Safari inaanza moja kwa moja Dodoma.
Ndio.
Dodoma anazikwa wapi? Labda Dodoma mjini au wapi?
Mvumi Mission. Dodoma Mvumi Mission.
Mimi nikushukuru, labda kama una kitu unataka kuzungumza sijakusikia, na kama una maombi yako mengine kwa wanachama, wapenzi na wadau wa soka.
Maombi yapo, tunashukuru kwa wengine waliokuwa tuelewa, wametoa michango yao midogo midogo, na tunaomba kwa baadhi ya wengine walioguswa watusaidie tu, bado tuko hapa kwa sababu kuna mambo mengi bado yanatuhitaji, bado hatujakamilisha safari. Kwa hiyo atakaona akagusa chochote kile anaweza akatusaidia, hata matawi ya Yanga watusaidie, labda taasisi inaweza kujitolea naye ikatusaidia vile vile tuweze kutimiza ile ahadi tukamhifadhi mwenzetu.
Yanga umesema umetoa usafiri na nini kingine labda?
Yaani kweli ni hicho hicho usafiri tu.
Usafiri. Kamkueleza kuhusu jeneza.
Tumeeleza hivyo, wakasema sisi utaratibu, wakasema kwamba kuna, kwa sababu kuna mwingine si alifariki jana. Kwa hiyo akasema kidogo wako wana vitu vingi vingi kidogo tu, tukaona ni jambo la kushukuru hata hicho kilichopatikana. Kwa sababu hili limetokea sio kusema kwamba ni makusudi au Yanga wameamua wenyewe, hapana. Hii ni bahati mbaya. Kwa hiyo kilichotokea wametusaidia, tunawashukuru sana.
Bado tuko Chanika kwa Mbiki, sehemu ambapo yalikuwa makazi ya William ambaye ni marehemu, ni shabiki alikuwa wa Yanga, lakini kwa bahati mbaya akiwa anapambania kuingia uwanjani wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga dhidi ya Samoja alipoteza maisha kutokana na wingi wa watu na kukanyagana. Mbele yangu hapa niko na mtoto wa marehemu ambaye nataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na taarifa hizi za msiba na taratibu nzima. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Dola William Ernest.
Dola William Wellness. Wewe ni mtoto mkubwa wa marehemu.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
21.
Labda nyinyi mmezaliwa wangapi kwa baba?
Sisi kwa baba yetu tumezaliwa wanne.
Mnajishughulisha na nini kama wewe mkubwa?
Mi sifanyi kazi hata, niko tu najishughulisha na biashara ya mama ntilie, nasaidia. Lakini kwa sasa hivi biashara ni ngumu, kwa hiyo nimesimamishwa kazi, kwa hiyo nipo nyumbani tu.
Labda baba alikuaga wakati anaenda uwanjani kutazama mechi?
Manake asubuhi sisi tuko tunaenda kanisani, yeye akasema mimi naenda kuangalia mpira. Kwa hiyo tukaagana tu hivyo kawaida, kwa sababu tunajua siku zote anaendaga kuangalia mpira na anarudi.
Ni mara nyingi amekuwa akipenda kwenda uwanjani kuangalia mpira.
Ni mara nyingi.
Ndio. Kwa hiyo tukajua tu ni kawaida, kwa sababu tunajua mashabiki wa Yanga wengi wanapenda kwenda kuangalia mpira na matumaini yetu kwamba ni ataenda na kurudi, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Poleni sana. Labda wadogo zako wengine waliokuwepo ni wana umri gani na wanafanya shughuli gani au wanasoma wanafanya kitu gani?
Walokopo wawili wanasoma, mmoja yupo, wengine wapo sekondari, mmoja yupo shule ya msingi.
Na 100% wote wanamtegemea ni baba.
Wote tunamtegemea huyo huyo akishirikiana na mama. Nachoomba mashabiki wa Yanga wapate kutusaidia tusafirishe msiba wa baba, na kama wakiguswa na hili watusaidie hata kiasi cha pesa kidogo tupate kuendesha maisha yetu hata kwa biashara.
Mama, pole na msiba.
Asante.
Labda majina yako unaitwa nani na wewe ni nani wa marehemu?
Mimi kwa majina naitwa Neema Bakari na marehemu ni mume wangu.
Pole sana mama.
Asante.
Labda marehemu alikuwa, tunaambiwa kwa sababu alikuwa shughuli zake nyingi anafanya Morogoro na anakaa kikazi Morogoro, alikuwa anakuja. Labda alikupa taarifa kama anakuja kwenda uwanjani kuangalia mechi au alipita hapa ndo kaenda uwanjani au ilikuwa
Hiyo taarifa ya mpira tulikuwa tunaijua tu kabla hata ya tarehe kufika, tulikuwa tunaijua. Wiki mbili nyuma huko tulikuwa naongelea kuwa anakuja kwa ajili ya mpira, na si kwa vile tunamjua ni mtu wa mpira, hiyo haikutupa shida kwa sababu tunamjua, ni kawaida yake uwanjani.
ni kawaida yake kwenda uwanjani?
Ndio maana hatukupata hata alivyokuja asubuhi amekuja hapa Jumamosi. Jumapili pamekucha, sisi tumeondoka zetu kanisani, yeye akajiandaa kwenda mpirani. Kwa hiyo tulikuwa tunalijua.
Kwa taarifa sasa za kujeruhiwa kwake uwanjani na baadaye umauti, wewe zilikufikiaje huko?
Mimi nilipigiwa simu mnamo saa 1 usiku. Kapigiwa simu, kaipokea,
Na nani?
tukaulizwa, hatukumjua aliyepiga simu ni nani.
Namba ya nani ya simu ilitumika?
Namba ya marehemu ndio ilitumika. Kaambiwa mnamjua mwenye namba hii? Tukasema ndio tunamjua. Alipokea binti yangu. Akasema wewe ni nani yako? Akasema mimi ni baba yangu. Babako kivipi? Akasema babangu mzazi. Upo na nani hapo? Akasema nipo na mama. Akasema basi mpe simu mama. Mimi nikawa nimeongea nao. Kaambia huyu mtu yuko hapa Temeke na amepata ajali na ameumia sehemu za kichwani. Kwa hiyo hapa tunaendelea kumshughulikia. Nyie mpo wapi? Tukasema sisi tupo Chanika. Basi tukafanya maandalizi ya kwenda Temeke. Tukawa tumeenda.
Mkiwa mnajua amejeruhiwa tu.
Tukawa tumejua tu amejeruhiwa, majeruhi ya kawaida. Tulipofika pale tukawa tumeuliza, tukaelekezwa, tukaingia, tukajitambulisha. Wakatuambia tusubirini hapo nje kidogo, wakawa wametufuata. Basi tukawa tumepewa taarifa za wamejitahidi kadri ya uwezo wao, amefariki. Basi ikabidi tukamuone, tujizirishe kama ni yeye au tunaweza tukasema sawa, lakini akawa labda sio yeye. Ikabidi tukamwangalie. Tumeenda mochwari, nimeingia mimi mwenyewe nikamkuta ni yeye, kwa nikasema ndio yeye.
Na ameumia sehemu za kichwani.
Basi amechubuka chubuka tu usoni huku. Basi nikawa nimetoka, nikachukua watoto wangu, lakini nilikuwa na watoto wangu tu.
Ulienda nao wote.
Nilienda nao wawili hao wakubwa, wadogo niliwaacha. Basi nikawa nimerudi hapa nyumbani, ndio nikataarifu taarifu, nikiwa kule kule nikawa na taarifu ndugu na jamaa. Basi tukawa tumerudi nyumbani hapa. Kwa mimi labda viongozi au taasisi zozote zile au yani mashabiki, huyu alikuwa uwanjani na alienda kwa ajili ya ushabiki wa mpira, umauti umemkuta huko. Atakayeguswa kaumia na kitu kama hicho, basi tushirikiane mwenye chochote ili tupate tukamstiri mwenzetu.